Part 2, maana ulikuwa ujumbe mrefu, sikuweza kuumalizia. Ilibidi sehemu nyingine nilikuja kuifundisha siku ya Jumanne. Bwana asifiwe sana. Na nikatamani kama tungekuwa na mwenye kurekodi hiyo siku ya Jumanne, angerekodi awekee watu kwa YouTube.
Amen.
It was a powerful sermon. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna mtu alikuwa anatusikiza tukiwa hapa, alikuwa nje, alikuwa anatusikiza. Nilipomaliza tukakutana jioni kama saa 1, alisema, "Pastor, hayo mambo ulihubiri yalimenigusa. Hata kama sikuwa kwa ibada, nilikuwa nje, lakini yalinigusa. Ulinibariki sana." So it means ya kwamba God has given us the tools to do his work. Sasa tulipokuwa tunaongea kuhusu kuwa mwana wa Mungu, tulisoma kitabu cha Yohana 1:12.
Amen.
Yohana 1:12. Hicho ndicho kitabu tulichosoma. Sijui msomaji wangu kama unaweza rekelea, alafu ndio sasa tu nieleze kidogo kwa part 1, alafu niingie part 2 tunapoendelea.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari mdogo wa 12, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake.
13.
13, maandiko yanasema hivi: waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Waliompokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao wamekwisha kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba si wale wamesaliwa katika damu na katika DNA, lakini wale waliofanyika, yani hawa wamenunuliwa kwa kukombolewa katika kiroho.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana. Na tukasemezana mambo mengi, tukasoma katika kitabu cha Zaburi 23 mlango Zaburi mlango wa 23 mstari wa 4, ikawa inasema ya kwamba uchapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Na tukasema mwana wa Mungu anapopita katika situation ngumu, haoni kuvunjika moyo, anaona yuko pamoja na Baba.
Amen. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Tukasoma tukasema pia tukiendelea hapo 4, ikiendelea inasema fimbo yake na kongo lake lafanya nini? Vyanifariji. Nikawaambia kuhusu kongo, nikawaambia kuhusu fimbo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
That's why unaonanga maaskofu wakiombewa, kama askofu anapewa ile fimbo inakuanga ndefu, alafu huko mbele imefanya nini? Hiyo fimbo inamaanisha anatakana kurekesha watu nini? Pamoja, ama warekeshe kwa laini. Maana tuliposoma tuliambiwa ya kwamba kumbe hiyo mambo ya Kongo inamaanisha ni inarekesha watu kwa laini, maana ni ndefu na imejikunja hivi. So hivyo ndivyo tulivyotufunza, na tukapata pia kitabu kingine, kitabu cha Isaya, ilikuwa ni Isaya 43:1-4, inasema usiogope e Yakobo, upitapo katika maji mengi, mimi pamoja nawe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So tulipopitia hayo tukaona ni mambo mazuri, na niliposhuka pale chini nikawa nasema ya kwamba ukiwa unataka kujua maana ya kusema upitapo kwenye maji mengi ni pamoja nawe, nikasema muulize Musa, alipita kwenye bahari ya Shamu na akapita salama.
Yes. Amen.
Nikasema ukitaka kujua kwenye moto muulize nani? Shadraka, Meshaki na Abednego waliingizwa kwenye moto, lakini walitoka wakiwa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa naingia part 2, kuwa kufanyika mwana wa Mungu part 2. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Yanayochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Vumilia Mungu na ninateseka? Naweza kuaje mwana wa Mungu na ninapitia maneno mazito magumu? Maandiko yanasema ya kwamba mateso hayana budi kufanya nini? Kutokea. Na mateso inapata walioitwa wana wa Mungu. Na mateso wakati mwingine inakuwa ni kipimo cha kupima mtu anapopitia mateso na mazito, anaweza stahimili ama hawezi stahimili.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa mwana anayefanyika mwana wa Mungu anapokea mamlaka kutoka kwa Baba.
Yes.
Anapokea mamlaka kutoka kwa Baba.
Amen.
Mtu anapokuwa ni mwana wa mtu fulani, tuseme kama mwana wa rais, ana mamlaka hata kwa askari. Tuliona wakati rais aliingia kama miaka 2 hivi akiwa rais, tukaona kijana wake mmoja alikuwa na gari, hizi matatu za kubeba, hizi nganya za kubeba watu Nairobi, na wakaanza kusema ya kwamba hizo matatu zikawa zinafunja protocol.
Yes. Yes.
Na hata polisi na hata mkubwa wa polisi hana uwezo wa kuzuia hiyo nganya mahali inapepea.
Yes.
Mpaka dereva pia anamea pembe, anasema nipeleke ndani, nipeleke. Unajua hii ni ya nani? Ikuze uone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha ana mamlaka, lakini sasa anatumia mamlaka vibaya.
Yes.
Lakini hapa tunasema mwana anapewa mamlaka, na ukipewa mamlaka usitumie mamlaka vibaya.
Amen.
Usitumie mamlaka watu wakujue wewe ni nani.
Yes.
Usitumie mamlaka ukitaka kuonyesha watu ya kwamba mimi ndio niko kwenye mamlaka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Yes.
So unapokuwa mwana wa Mungu unapewa mamlaka, na hapo unapopewa mamlaka, mamlaka inamaanisha haki rasmi ama sheria ya kuamua.
Amen.
Unakuwa na haki rasmi ama sheria ya kuamua. Kama ni kwa serikali unatumia sheria kuamua. Una authority, lakini lazima utumie sheria. Lakini sasa kama we ni mwana wa Mungu, hauhitaji sheria kutumia, bali unahitaji the Holy Spirit kukusaidia kufanya nini?
Yes. Amen.
Kutumia authority.
Yes.
Ukipoteza Roho Mtakatifu, authority kwako imeisha.
Amen.
Because shetani anangojea kuona mtu aliye na authority.
Yes.
Hiyo familia inangojea mtu aliye na authority.
Amen.
Hiyo boma inangojea mtu aliye na authority.
Yes.
Hiyo ndoa inangojea mtu aliye na authority.
Amen.
Aha, nasema hivi, usipoteze nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Usiwe kama yule mtu ambaye walikuwa mlangoni pa mfalme wanaomba chakula, na walipokuwa wanaomba chakula, mfalme akawa anapenda mmoja, lakini mwingine anamchukia. Sasa huyu anapendwa aliletewa mikate mitatu, na huyu ambaye hapendwi hakupewa chochote. Sasa huyu ambaye anapendwa amepewa mikate mitatu, wakiwa wanaenda nyumbani akamuuliza mwenzake, sasa huyu ananipa mikate, mimi nilifikiria atanipa pesa, nikipata mtu anipe pesa namuuzia hii mikate. Sasa huyu mwingine ambaye hapendwi na mfalme akasema, unauza? Niko na pesa hapo, unaweza nipa na ngapi? Hata kama uko na kamia we leta. Akampa kamia, akampa mikate mitatu. Sasa wakati akifika nyumbani na mikate,
Mm.
ndio ikatwe waanze kula, mkate wa kwanza uko na milioni 1, mkate wa pili uko na milioni 1, mkate wa tatu uko na milioni 1.
Yes. Amen.
Sasa ikifika asubuhi, mfalme anangojea kuona yule ambaye alimpa mikate asirauke kwa keti, na yule ambaye anamchukia ndiye arauke kwa keti. Aliona yule ambaye anampenda ndiye amerauka kwa keti, na yule ambaye anamchukia hajafika.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ikiwa watu watakuchukia, hata kama watafanya mambo gani, lakini Bwana kama anakupenda wewe, ni mtoto wake, anakupa authority, atawanyang'anya, atakupatia.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya! Hiyo kazi atatumia authority, atakupatia. Hatawanyang'anya kimabavu, lakini atatumia authority, atakupatia.
Amen.
Apewe sifa.
Amen.
Sasa mfalme akamuuliza, unafanya nini hapa? Akamwambia, si nimekuja kama kawaida. Akasema, mikate ulikula? Akasema, nilikula. Akamuuliza, hukuona chochote ndani ya mikate? Akasema, unasema nini? Akasema, kila mkate niliweka milioni moja moja. Huyo akamwambia, wo, nilimuuzia rafiki yangu. Yupi? Yule anakuanga hey! Usa mtu umwambie kilichopangwa cha kwako lazima kitarudi kwako. Kilichotabiriwa ni chako lazima kitakuwa chako. Authority ya mbinguni kwa Roho Mtakatifu itakusanya ikuletee.
Amen.
Haleluya. Mungu afanye uheshimike kwa sababu ya Roho Mtakatifu, na si kwa sababu ya fedha nyingi, na si kwa sababu ya gari kubwa, lakini uheshimike kwa sababu ya the Holy Spirit.
Amen.
Mathayo 16 mstari wa 19. Inastahili.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari mdogo wa 19. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za falme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Mwambie mwenzako, unapopata ufunguo umepata authority. Mwambie na ufunguo ulio duniani utokao mbinguni ni Roho Mtakatifu. Muulize, wewe una Roho Mtakatifu? Wewe una Roho Mtakatifu? Muulize, hata ushawahi sikia tu anapita. Wacha sasa kuwa naye. Wewe sikia tu anapita. Akapita karibu na wewe. Soma Dickson.
na lolote utakalolifunga duniani,
Anza tu, nami nitakupa.
nami nitakupa wewe funguo za falme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Aha. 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 Wewe.
Amen.
Wewe. Mwana wa nani? Mwana wa nani? Lolote utakalofanya nini? Ati watu wanakuambia kazi haicha, watu hawachaguliwangi kazi hapo. Wewe ingia kwa hiyo ofisi na makaratasi.
Amen.
Wewe usitake kujua, wewe ingia.
Yes. Amen.
Hadi saa hizi kazi zimekuwa rare. Nani anakuambia kazi zimekuwa rare? Maandiko yanasema anawapa uwezo kwa wale awapendao.
Amen.
Mamlaka na authority kwa wale awapendao.
Yes. Amen.
Wana wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Watu wakisema ndoa siku hizi hakuna, wewe unapata ndoa nzuri, unatulia mwenyewe, unajinenepea mwenyewe.
Amen. Yes.
Unaingia kwa ndoa, ulikuwa mweusi, wanakuona umekuwa mweupe.
Amen. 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 Amen.
Unaingia kwa ndoa, ulikuwa una nywele, saa hizi wanakuona uko kama Tabitha, mpaka wameweka ka mdomo ka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu lolote utakalolifunga duniani, sasa una authority.
Yes.
Kuna mambo mengine ukiambiwa yawezekani, mwambie yawezekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yawezekana kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Aliye na Baba anajivunia Baba, aliye na Roho anajivunia Roho.
Amen. Amen.
Acha kuvunjwa na mioyo na watu, na unavunjika moyo, unakaa ukilia, unakaa ukiteseka, unateseka, unateseka. Na maandiko yanasema akikupa ufunguo wa mamlaka ya mbinguni, you can close, you can open. Na maandiko yanasema akifungacho duniani hata nilikwambia jana, I pray for the rain. Nikamwambia Mungu, kama uko nazi kwa hiyo ibada, ikinyesha nitajua uko kinyume nasi. Na ikasasa pia nikasema wacha nilale, wenda asubuhi. Na Mungu akafanya nini? Ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio. Oh. Hey, hey, hey.
Ameenda kuapply kazi mahali. Akaniambia, baba, nimeambiwa na watu kwamba hizo kazi za hizi hazichukuliwi. Nikamwambia, wewe nenda, usijipange kwa lolote, enda ushuhudie kile Yesu atafanya. Ufanye nini? Ushuhudie kile Yesu atafanya. Alipofika kwa interview, aliulizwa majina yake, naitwa nani, atafanya kazi gani, alafu anaambiwa enda sasa, umechaguliwa. Yaani interview imeisha. Ukienda kushuhudia kile Yesu atafanya, Jesus will surprise you. Kama alisurprise watu, wanasema huyo mchanja alisema siku ya ngapi atafanya nini? Na akasema chukueni maaskari wengi muende mlinde kaburi mchana na nini. Lakini usiku ulipofika wa siku ya tatu,
Maandiko inasema tetemeko la ardhi lilikuruma kwenye hiyo nchi.
Tetemeko la nini?
La ardhi
likatetemesha nchi. Mwambie mwenzako kuna vitu vitatetemeka kwenu kwa sababu ya roho aliye ndani yako. Halo. Kuna baba mwingine akaja hapa akaniambia, Pastor, daktari amesema niko na kansa, nafaa nianze kliniki. Nikamwambia wewe usijali, namjua Yesu. Wewe enda tu, enda vile wanataka, enda nalo. Sasa alipoanza ya kwanza, akaenda ya pili, akaenda ya tatu, akamwambia lakini kumekuaje, mbona hatuoni kitu? Mbona hatuoni kitu? Akamuita akamwambia, mama, mimi sijui ulivyofanya, lakini mkanga ulienda mimi sielewi amefanya nini. Ametemba na report. Ametemba na report.
Authority iwe nawe. Receive authority in the name of Jesus. Hallelujah. Mpaka daktari amesomea udaktari, ana vipimo, lakini anachanganyika, anashangaa mganga alifanyaje?
When Jesus step in of your life, Yesu akisimama ndani ya maisha yako,
Yes.
Kila mtu anaanza kuona vitu vinakwenda.
Amen.
Ameniona, ameniona. Huyu Yesu ameniona, ameniona. Oh. Amekuona, amekuona. Huyu Yesu. Unajua shetani anapokusupaisha na kitu kingine hapa, hajajua na Mungu naye huku anakuanga anatengeneza rocket na bomu na vilipuzi.
Amen.
Akija akiachilia kilipuzi kimoja tu,
kila mtu kwa familia analewa. Na kama kuna watu wameandaa matanga yako kwa kiroho na kwa ulimwengu na kwa mipango yao,
watashikana wenyewe. Hilo kaburi wataingia wenyewe.
Haleluya. Hey, hata kama kuna wale walitabiri alijifanya na ndoa, leo iko wapi? I'm telling you, God is gonna give you somebody who is better, better, better.
Watu watakuuliza ni wewe. Unajua kuna mtu anaweza sikia historia yako ni mbaya, lakini akaisikia na akaipenda tu. Na akasema muite tu, nataka kumsikia hiyo historia yake, hiyo mbaya, hiyo historia mbaya hiyo. Haleluya. Hiyo historia nini? Anasema muite tu, I want to hear from you. Usitake jua itaendaje, usitake jua itakuwaje. Lakini kile ninajua mimi, utaenda the process. Tukisema miracle baby haimaanishi utapata mtoto kwa miezi 3 umezaa, utabeba kwa miezi 9 kama wenzako, utaumwa kama wenzako, utatema mate kama wenzako. Geukia mtu umwambie utaenda process kama wenzako, hakuna shortcut. Haleluya. Kwa hiyo usifikirie tukisema miracle baby ati hapo kutakuwa na shortcut. No, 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 no. Wewe pia utatembea kama gari mbovu kama wenzako tu. Hata we magoti ikatae kujikunja ukitembea. Saa hizi unatembea anajikunja. Mpaka unatembea ni kama una machi parade. Sasa ngoja nikupate. Haleluya. Haleluya. Na unavyohangaika mtu yeyote anayekucheka na yeye pia apokee mtoto kwa jina la Yesu. Apokee. Haleluya. Anasema lolote utakalofunga duniani hata mbinguni litakuwa limefanya nini? Lolote utakalofungua duniani hata mbinguni litakuwa limefanya nini? Mwambie mwenzako you have authority. Una mamlaka ya kuambia huyo shetani wa ndoto mbaya, hutaniotesha ndoto tena. Hizo ma spiritual husband hutaniotesha tena.
Hiyo anga hiyo hasira hutanipa tena.
Una authority. Haleluya. Una mamlaka. Wajanga kujipelekea, unajipeleka kwa vinyumba vya vitambaa, mishumaa imeashwa, wa kufukiza sijui kwa ati kwa nini? Kwa uji na kwa nini? Sijui uji sijui na nini. Nyumba imejaa moshi ni kama watu wanachomeka, ati wewe uko ndani unangojea Mungu gani? Mungu gani anatokea kwa moshi kama huu? Mishumaa imeashwa ya white, ya red, ya blue, ya yellow, ya purple, ya nini, ya black. Kwani Mungu anatokea kwa vitu kama hivyo? Siku hizi hatokei kwa hivyo, anatokea tu kwa unapoimba tu. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Ukiona ya Eliya hatokei, anza kuimba Mungu, unaita kwa jina lako, Mungu wa Emmanuel, na ijulikane kwamba upo Baba. Mungu wa Emmanuel, na ijulikane kwamba upo. Anatokea kwa hizo hizo tu ndiyo anatokea. Na kama una sauti nzuri ya kuimba, tafuta nyimbo nzuri mwenye aliimba na sauti inakupendezanga ya kuabudu, weka hiyo kwa uva yako, alafu anza kutembea tu, usiongee, tembea tu hivyo. Ukifika kwa nyumba hii kona, unafika kwa kona ya nyumba hii, utasikia tu karoho kamekuingia, unaanza raba seke rakaya na rama seke bo zakaya rama. Hey!
Maana the Holy Spirit anatokea mahali kama hapo, lakini kwa moshi, kwa mishumaa, anayetokea ni majini, ni waganga, ni mizimu na waliokufa ndio wanatokea huko.
Halo. Mimi wakati tukitafuta mtoto tulifika mahali mpaka tukapata mwingine akatuambia tutafute mishumaa ya black, ya white, ya blue, ya green, ya yellow, ya black, ya red. Alafu akuje kwa nyumba awashe uti ujazi na nini na nini, moshi, nyumba itoke moshi ni kama inaungua. Mimi nikamwambia, lakini kwa Imeandikwa wapi? Lete mshumaa, lete hizo, lete hizo. Akasema wewe inaonekana hutaki kusaidika. Kaa. Yaani unakuja kuniingiza kwa maagano ya shetani na nimekupa mpaka fedha. Na wachukuangi chini ya 3,000, 8,000, 6,000, 5,000, mwisho ati umeshindwa kabisa 3,000. Alafu akifika aenda afae miguo zingine mirefu mirefu. Wengine wanakakengele, apige kakengele, sijui anaita nani na kengele. Yaani anamwambia masaa ya break yameisha, njoo kazini, njoo kazini. Na wewe pia uko hapo, kengele inapigwa, unangojea majini yatoke break ya kuja kazini. Mwambie mwenzako una baba, uko na vyote. Una roho, una kifunguu cha kufunga na kufungua. Kuna mambo ukiyanenea na umaanishe from your heart, inatimia pasipo kungojea mkono wa mtu kuongea. Halo? Unanipata? Unanipata? Maana ya pazia la hekalu lilipasuka inamaanisha the power now belong to people also. Haibaki tu kwa kuhani peke yake. Nyinyi ndio mnafanya wachungaji na manabii wanaonekana kuwa ni Mungu. Hapana. Nani alikuambia hivyo? Na yeye amesema ukiokoka, ngoja tutafika mahali anasema ukiokoka na wewe enda uwekee mikono kwa wengine. Nikifika hapo nitawalima, nitawachimba kweli kweli, ngoja. Useme amen. Mbona amen zinaisha? Oh, kumbe hamtaki kusemwa. Hamtaki kurekebishwa. Amen zimepungua. Number 2, unapewa uwezo na mamlaka. Yaani kwanza umepewa mamlaka, alafu sasa unapewa uwezo. Uwezo wa kufanya kitu. Uwezo. Halo?
Hello.
Muulize mwenzako na uwezo. Kuna mwingine, pastor mwingine alionyesha, alikuwa sijui ni TikTok kama ni Facebook. Mikono imekaa hivi. Kawa anatoa ushuhuda anasema mimi nilikuwa mchungaji na nikaombea mtu na pepo yakamtoka na yakaniingia mimi. Kama hujasikia sauti ya kuitwa, achana na hivi vitu kujiita mchungaji. Halo? Saa zingine natakana walete meza ya vetting, inawekwa, unaulizwa, wewe uliitwaje? Ulisikiaje unaitwa? Kuna mtu hata hajasikia akiitwa, lakini kwa sababu aliona watu wakaleta 5,000, 10,000 hapa, akajua oh, kumbe mimi nakuwa tu msaidizi na 5,000 10 zinapita. Kuanzia leo hata mimi utakufa haraka. Mimi wale waombea huwa nawaambia huduma sio pesa, huduma sio utajiri, huduma ni kukamilisha mission ambayo Kristo alianza. Hata kama uko hapa na unataka kuwa mchungaji kwa kanisa fulani, nikwambie hivi, huduma sio utajiri, huduma sio pesa. Huduma ni kufanya nini? Kukamilisha mission. That's it. Mambo mengine anasema tafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine utafanya nini? Sasa mimi ukiona leo mtu anakuja na 10,000, 5,000, usifikirie zilianza nikianza hii huduma. Wakati nikianza hata sadaka ilikuwa shilingi 200. Unashindwa utasema utanunua unga. Lakini wakati ule unga mfuko mkubwa ulikuwa 8. Ulikuwa 8. Sasa hii mambo ni haya. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ushuru wa mbinguni haupandi, lakini wa serikali unapanda. Sijui tungemuita Yesu tukae na yeye mkutano kidogo wachungaji, tumwambie Yesu, unajua wewe tangu uweke 10% hujawahi badilisha tena. Alafu ukasema utarudi, labda ulingerudi tungekaa tuongee. Sasa serikali imefikisha VAT juu, mafuta yameenda juu. Na mbona fungu la 10 isifike 15%?
Siku zote kwa maisha yako unajichovya kwa damu ya Yesu Kristo. Hao watu mnaotembelea mkiwaachia pesa, na siku hizi mnajua kila mchungaji ni fundi ya madhabahu. Uongo ama ni kweli? Saa hizi kila utakapokwenda ukiwa na shida hata ya homa, malaria, atakwambia mimi sioni malaria, naona ni madhabahu iliyoua nyanyako. Au naangalia kweli nyanyako alikufa kwa kuteseka, mama yako na baba yako alihangaika. Anakuambia hiyo ndiyo inakuandama. Sasa ukisikia hivyo, hiyo pesa unaitoa na uchu. Mwambie mwenzako hufi mapema na hufi kwa aibu. Haleluya. Hufi mapema na hufi kwa aibu. Utakufa kwa heshima. Maandiko yanasema
Sitakufa, nitaishi, nisimulie